Yes bana, niko na Mnandi Junior, tunasolola michezo hivi sasa. Kaka, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko good.
Safi, kwema?
Kama kawa.
Bana, kitambo ndugu yangu.
Kitambo ulikujaga kule ukaokota okota hujarudi tena.
Au sio?
Na mimi kwa sababu mtu wa watu kama kawaida mtazunguka hapa na pale, lakini baadaye tutakuja tutaonana, maisha yanaendelea.
Uliona mchezo ya Young Africans na Azam jana?
Nimeuona. Yaani jana hakuwa na tofauti na mchezo uliopigwa Dodoma pale.
Kwamba
Ndugu zetu ndio wamekuwa Tanzania Prison, Azam ndio wamekuwa Yanga.
Young Africans ndio mmefikia mnamdogosha kwa namna hiyo.
Si uliona alivyopaki basi? First half unamuona kabisa amepaki basi. Dakika 45 zote zile amepaki basi. Ila at least kipindi cha pili ndio kidogo akawa anajisogeza sogeza kinamna fulani ili aonekane na yeye kidogo yumo, lakini kiukweli watani zetu wako zofu hali. Wamechoka sana.
Vipi kuhusiana na, twende moja kwa moja kwenye lile tukio la Prince Dube ambalo limekuwa limemake sana headline katika mchezo huu. Ikisemekana kwamba Young Africans ilibidi wapate penalty bana.
Ile ilikuwa 50-50 yani kwa nisikilize basi.
Sio penalty.
Ile ngoma ilikuwa 50-50. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka utaona hakuna penalty. Lakini ukiangalia kwa jicho la nyama walistahili kupata penalty, lakini kwa sababu wao washazoea kuua kwa upanga, acha na wao iwakute.
Kwamba tunaweka sawa sasa. Ilikuwa ni penalty lakini kwa sababu na wenyewe wamezoea na wewe unawaua.
Haya, na mimi nawaua, acha iwakute tu. Kwa sababu wao washafanya dhuluma sana sana tena za wazi wazi, tofauti na ile. Mtu awe makini sana kuiangalia, kwa sababu kuna yule jamaa kati anampiga chenga ile pale pale aliugusa mpira. Kwa hiyo labda mwamuzi alitofasiri kwamba alienda kucheza mpira, tofasiri yake, lakini ukiangalia kwa jicho la nyama unaona walistahili kupata penalty, ila kwa sababu washazoea kuwanyonga watu walistahili kunyongwa tu, kwa sababu wenyewe jana walikuwa zofu hali, kwa walistahili kufungwa kwenye ule mchezo.
Wanalalamika vyumba vilikuwa na harufu mbaya haieleweki. Azam, Young Africans wote wanalalamika. Nani kaingilia dabi ya Dar es Salaam?
Hatuwezi jua, uwanja ni wa serikali na wapo kwenye marekebisho. Huwezi jua ni nini labda wanaweka kwa ajili ya marekebisho, lakini mimi siamini kwamba binafsi nyuma mwiko hiyo ndio sababu ikawafanya wao wakakosa matokeo ya ushindi. Wao ni wabovu, waendelee kuendelea na ubovu wao ili maisha yaendelee. Huwezi kuwa timu kubwa alafu unacheza kinyonge. Wewe mpaka mechi inaisha unapiga on target moja unasema wewe timu kubwa. Wewe timu ndogo zidi ya Simba on target moja. Hii on target moja. Sasa utasema timu kubwa, alafu unatarajia kupata ushindi. Mashabiki wao wanakaa wanaanza kulalamika, wanaimba ngonjera, talabu za nini zote hizo? Sisi tumedhulumiwa goli, sio penalty, goli tumedhulumiwa Zanzibar pale. Sawa? Mbona sasa tukuimba ngonjera kama hizi? Tumeamini kwamba waamuzi wataenda kupewa lungu iliyokuwa stahili kwa sababu Wallace Karia alishasema, lakini mwisho wa siku hakuna kilichoendelea. Kamati zile zile ndio zimeenda kutoa ile hukumu yake ya kawaida. Kwa hiyo hii saizi watulie, dawa iwaingie, sio muda wa kupiga piga kelele. Timu hawana, watulie kuendelea kushenyetwa. Na tumewaambia binafsi wanapokutana na sisi wahakikishe kabisa, watake wasitake, mechi ya pili alama tatu muhimu watatoa na magoli rukuki. Hiyo wajiandae. Sisi hatuwapeleki Benjamin Mkapa.
Na mmeambiwa ili mbebe ubingwa muifunge Yanga. Alex Ngai amesema hivyo.
Hayo ni maneno yake, kwa sababu wao binafsi sisi tulishakuwa mabingwa misimu miwili sawa ya mwisho ambaye wao walitufunga na sisi tuendelee kuwa mabingwa, lakini tuliwafunga misimu miwili ya mwanzo tukawa mabingwa. Kwa hiyo siamini kwamba kumfunga nyuma mwiko naenda kuwa bingwa. Sawa?
Uamini hivyo?
Siamini hilo.
Wewe imani yao wanaitoa wapi?
2023 tuliwafunga chuma 2-0. Mechi ya kwanza sare, mechi ya pili tukafunga 2-0. Tukawa bingwa. Misimu miwili ya nyuma wakawa mabingwa, mechi zote sare. Au ukumbuki hiyo? Misimu mitatu nyuma mwiko anakuwa bingwa, hajamfunga Simba. Msimu wa mwisho wa 4 anakuwa bingwa, ndipo alipoenda kumfunga kwenye home and away goli 5 goli 2-1. Sawa? Au umesahau hilo?
Nakumbuka mnani.
Sasa kwani wanatupigia hesabu wametufunga mechi 6, si wametufunga huu msimu wa mwisho na mechi zinazofuata hizi ndio walizotufunga. Kwa hiyo binafsi waliona kwamba Simba anaenda kumzalilisha na kuwa bingwa alafu anashindaje kumfunga. Mwisho wa siku akatengeneza mazingira watu waonekane maduka na wakafanikiwa. Sasa hayo mazingira, hizo njia tushaziba sasa hizi. Ndio wanahangaika sasa hizi. Watu wanakamatwa uwanjani wanaulizwa umefuata nini, anaomba msamaha.
Mmepunguza gepo. Kama nani?
Kwani wewe hujaona ile video?
Mimi sijaona Mnandi, ndo unaniambia.
Acha uongo wewe.
Ndio unaniambia.
Nyinyi ndio mnalishwa futari nyinyi. Mnalishwa futari alafu hamtaki kusema ukweli. Nyinyi ndio mnatuharibia mpira. Hawa mnatakiwa muambie ukweli. Hivi vitendo havistahili kwenye mpira. Kwani waziri wa michezo sikaongea juzi hapa? Kwenye subiri.
Sasa sijaona unaniambiaje na Lishofutari Mnandi?
Ngoja. Waziri wa michezo aliongea juzi wakati anakagua uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa sababu bado maendeleo marekebisho yanaendelea kufunga viti. Sawa? Aliongea pale kwamba kuna vilabu vinaharibu huu uwanja, wanapanda vitu chini vinaharibu nyasi.
Ni nani sasa?
Hajataja jina.
Kwa nini wewe umetaja moja kwa moja ni Yanga?
Ila wenyewe nani? Majibu si yameonekana juzi, kaonekana mtu usiku anaulizwa umefuata nini? Sawa, anaomba msamaha. Jibu swali humu umefuata nini? Alafu msamaha utafuata. Baada ya hapo wamegoma kuingia vyumbani. Kama wamegoma kuingia vyumbani, si ndio hicho hicho?
Wamegoma wote lakini.
Na hata geti siamini kama geti wamepita geti kuu. Ngoja basi.
Wamegoma wote.
Subiri basi. Hata geti siamini kama wamepita geti kuu wale. Wale pale geti uwanja Mkapa ashazoea kupita geti la uani. Sasa sijajua kwamba jana walipita geti kuu ama vipi, maana mimi sikuwepo Benjamin Mkapa. Nilikuwa nje ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo naamini nyuma mwiko wao shiriki wameiweka mbele kuliko mpira. Chezeni mpira. Amini wachezaji wako, amini benchi lako la ufundi, Amini viongozi wako na mashabiki wako waje kukusupport. Kama una wachezaji, hata kama unachukua waganga 1000 bado utafungwa tu.
Mnandi, lakini kwenye hili swala la ulozi, mechi zenu nyingi tumeona klipu zikisambaa, zikionyesha namna ambavyo kuna baadhi ya watu wanamwaga mwaga maji ikisemekana hawa ni watu kutoka Simba Sports. Tumeona hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Inawezekana na nyie mna support hivi vitu?
Hivi nani kakwambia kumwaga maji ni ulozi? Yaani maji kama maji kumwaga tu kwenye pichi ni ulozi, na kati mechi inapoisha kwenye uwanja ambao wenye nyasi za asili huwa zinafunguliwa bomba, maji yanamwagilia kwa ajili ya kuweka sawa uwanja.
Kwa hiyo nyie mnawekaga sawa.
Kwa hiyo na ule ulozi, ule ni ulozi.
Nyie mnawekaga sawa.
Ule ni ulozi.
Mnandi, nyie mnawekaga sawa uwanja kabla ya mechi.
Ya, tunaweka sawa uwanja. Ya, sisi hatunaga masuala ya, hatunaga masuala ya ulozi, ila kwa sababu wao washafikiria, washaika mbele shiriki na wana mchambuzi huyu mmoja.
Mnamwagia maji.
Huyo mchambuzi muda wote yupo kwa ajili ya kuichafua Simba. Toka alivyotoka Morogoro tu, kitendo cha kukanyaga Dar es Salaam.
Nani huyo?
Ambokile toka Morogoro alivyokanyaga Dar es Salaam kashabadilika, kaacha uchambuzi. Sasa hivi yeye amekaa upande mmoja tu. Yeye yupo kwa ajili ya nyuma mwiko, nyuma mwiko na yeye basi. Nadhani ndio sehemu labda anakopata maisha, sio pale kwenye chombo ambaye kimemwajiri kufanya kazi. Kama mchambuzi, chambua mpira. Acha habari za kinafiki, acha habari za kichawa. Sawa? Alikuwa mtu wangu wa maana sana, nilikuwa namkubali sana Ambokile. Ambokile alikuwa anakaa njia kuu. Nyuma mwiko akizingua anapiga, Simba akizingua anapiga. Ndio mchambuzi yuko namna hiyo. Hutakiwi kuwa mchambuzi wewe muda wote umebezi upande mmoja tu. Huyo hawezi kuwa mchambuzi wa mpira. Huyo atakuwa mshabiki wa mpira, sio mchambuzi wa mpira.
Mnandi, mmepunguza gepu la alama samara baada ya sare ya jana. Alama 3 zimesalia.
Mimi jana nimeumia kwa sababu jana atakuwa ondoe alama zote zilikuwa ziondoke zile. Tatu zote.
Kwamba umeumia sare ya Yanga.
Alama mbili zote kwa sababu jana alikuwa anafungwa. Jana alikuwa anafungwa. Yaani pale alikuwa anasubiria dua tu la shehe, watu wamalize tu kupeleka kibla. Ndio kilichokuwa kimebaki pale. Kwani kimebaki nini? Sasa kama nyuma mwiko anapaki basi. Timu kubwa inaongoza ligi inapaki basi. Alafu wale wanatufuatilia kwenye mabara mengine. Tunaonesha udhaifu gani kwenye ligi yetu? Kama mtu mkubwa anacheza na mtu yuko nafasi ya tatu kwenye ligi anapaki basi. Je, hiyo inaonesha nini? Au kumuona pale? Alistahili kufungwa ile Ibenge kwa sababu familia, na ndio maana akafukuzwa kule. El Hilal Omdurman alivyofungwa na nyuma mwiko goli moja kule, alibeba kuleta zote akachelewesha watoto kwenda shuleni hapa. So alipata goli moja kule Mauritania. Huyu ndio maana akafukuzwa kwenye ile timu kwa sababu analeta udugu na nyuma mwiko. Mechi ya Simba kafanya sabu zote. Lakini mechi ya jana akafanya sabu hii moja. Ina maana yeye ndio mwenyeji, ina maana alikuwa hataki matokeo.
Nataka nikuulize kwamba mnayemsema akatoa sare aliwafunga huyu ambaye Yanga akatoa naye sare.
Ya alitufunga na alimaliza sabu zake zote. Eti mtu Chitambala anamweka benchi. Eti Sadio Kanouté mvunja kuni unamweka benchi. Diakite ambaye kasumbua sana kule kwenye Mapinduzi, kule Gombani Pemba, hayupo. Sasa unategemea nini hapo? Yaani yeye alibeti. Ile mechi alibeti Ibenge. Tena ilitaka afungwe. Ile sare ndio hivyo kwa sababu watu washaanza kuongea maneno nini nje huko kidogo kama, lakini itaka afungwe jana. Ndio ilikuwa malengo yake. Kwa sababu unaweza kuniambia kwamba una sabu tano alafu unafanya sabu moja, alafu mchezaji aliyomuingiza hana madhara. Ni mchezaji wa kawaida, hajitumi. Umeona bwana? Pamoja ukiangalia CV zake huko alikotoka zilikuwa bora, lakini hajitumi. Lakini mtu kama Chitambala ni mchezaji ambaye anajituma, mnyumbulifu. Sasa pale kuna beki wa kumzuia Chitambala pale asiingie. Kina Idinado familia wale upande wa pili, sema ndio hivyo alifanya ruka ruka na nini, lakini familia. Idinado acheze na Simba atacheza vile?
Imani yao wanakuambia wao mabingwa.
Mabingwa wa nini?
Young Africans wanasema wanachukua ubingwa.
Ubingwa labda wa Ndondo Cup. Sio ligi kuu.
Wanatamba na alama 3 juu.
Kama Ndondo Cup unaweza kuwa mabingwa. Nisikilize mimi, Ndondo Cup unaweza kuwa mabingwa. Kwa hali ambayo inaendelea sasa hivi, nyuma mwiko kupata ubingwa. Sawa? Kupata ubingwa, akaandamane tena. Sio pale kwenye gofu lao. Waende wakaandamane mpaka kwenye makao makuu ya kazi huko. Wakaandamane huko ndio watapata ubingwa.
Young Africans.
So waliandamana kwenye gofu lao wakafanikiwa, fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru, dabi wakapanga wote tarehe ndio ichezwe na wakafanikiwa kuwa mabingwa. Wasitegemee na msimu itakuwa hivyo. Mimi toka nazaliwa mpaka nafika umri huu sijaona dabi ya kitoto kama ile ya msimu uliopita ile. Watu wanaamshwa saa 6 mchana tunaleta timu. Mchezaji anakurupuka nyumbani kwake anaenda uwanjani. Si tayari washaandaliwa kwenda kuwa mabingwa. Kwa hiyo Simba walikubali tu, nendeni mkawe mabingwa. Kwa hiyo wakapewa ule ubingwa. Sasa msimu huu hakuna ubingwa wa kupewa. Msimu lazima wapambane kwa jasho na damu. Wasipopambana kwa jasho na damu, ubingwa hakuna. Kwa hiyo wajipange msimu huu kuweka mabango barabarani ya maandamano. Sasa tunao wakitia mguu, sisi tunatia mkono.
Kwamba ili wabebe ubingwa mpaka mabango.
Mpaka mabango sio ubingwa. Ubingwa atakosa, ataweka mabango barabarani. Si wameanza jana kwamba wamenyimwa penalti. Na Mungu naye asemeje?
Lakini hawakunyimwa kweli.
Subiri, na Mungu asemeje kama wao wamenyimwa penalti? Na Mungu asemeje?
Ile ya jana sio penalty.
Naomba unisikilize basi. Wewe unalalamika jana penalti. Na Mungu nao aseme nini? Simba nao aseme nini mechi iliyochezwa Zanzibar? Maana Simba sio penalti, goli limenyimwa. Na mwamuzi kafungiwa miezi 6. Msimu ujao anapiga gwaride anarudi.
Kwa hiyo shida ni Yanga, shida ya waamuzi.
Shida nyuma mwiko.
Sio waamuzi.
Waamuzi wanaingizwa kwenye mfumo. Kwani nyuma kiongozi wao akimaliza msimu akiita watu wake pale wanaenda kupiga saluti pale anawaambia nini? Anaongea yote akila kwambia msimu Yanga bingwa. Au sio kauli yake?
Rais huyo ni bosi wao huyo.
Si ndio huyo? Si ndio msimamizi wa timu? Anaongea nini pale?
Anasemaga Yanga bingwa.
Si anasema Yanga bingwa?
Inakosa ubingwa inachukua.
Anaamini anasajili.
Ngoja, subiri basi. Inachukua ubingwa haichukui akaongea hivi.
Wanachukua.
Hasa msimu huu sikaongea pale na watu kawapigisha saluti pale. Hasa wataishia kwenye ile saluti, ubingwa watauona kwenye bomba. Mimi nipo hapa. So wamepiga saluti, wataishia kwenye saluti ya kwa meo timu yao ina thamani ya bilioni 100. Ile thamani ya kwa bilioni 100 ile. Saizi mafuriko kigofu chao kinaondoka na maji, eti bilioni 100 inaweza kukaa pale. Timu ya bilioni 100 inaweza kukaa pale. Sasa tutaonyesha msimu huu kama ule mtu wa Msimbazi au wa Jangwani pale.
Ubaya ubwela unarudi tena.
Sio unarudi, unafanya kazi, kuna kurudi afu kuna kufanya kazi. Unaweza ukarudi afu usifanye kazi. Sasa hivi ndio unafanya kazi. Si huyo Ambokile kila siku.